Yo, what up, yo, this is Konde Boy Harmonize all the way from Tanzania na unasikiliza Mambo Mseto na mzazi Willy Tuva.
Right, karibu kwenye Mseto East Africa, siku nyingine tena ambapo tunakupatia Mseto Exclusive. Na leo basi kwenye Mseto Exclusive tumebahatika kuweza kumpata msanii wa Bongo Flava na mzungumzia Harmonize, ambapo sasa hivi ameachia EP yake ambayo inajulikana kama Afro Bongo. Ameweza kuwashirikisha wasanii kadhaa magwiji akiwemo Diamond Platnumz, akiwemo Yemi Alade na pia Burna Boy. Ni muhimu sana, kuna baadhi ya vitu vingi sana ambao wengi wamekuwa wakijiuliza. Na swala la kwanza ambalo wengi wangependa kujua ni kwa nini Harmonize uliamua kuita hii project yako Afro Bongo?
EP yangu nimedecide kuita Afro Bongo kwa sababu muziki wetu wa Afrika unatambulika kama Afrobeat, lakini pia muziki wetu wa Kitanzania ni tunaita Bongo Flava. So tumechukua Afro na tukachukua Bongo, so tukaunganisha pamoja tukapata Afro Bongo, so unaweza ukaita kama African Bongo, hivyo.
Alright, na naona mara hii wakati ambapo umetambulisha hii project umekwenda moja kwa moja hadi Nigeria. Kwa nini labda uliamua kuifanyia hii shughuli ama kuizindua ama kuitambulisha ukiwa nchini Nigeria?
Well, sijazindua Nigeria, nadhani nimezindua Afrika mzima kwa sababu ni muziki wa Afrika, sio Afrika mzima, lakini by the time tarehe ya kurelease ilipofika, nilikuwa niko na schedule ya kuja Nigeria kwa sababu kuna video nilikuwa namalizia, sasa nikaona okay, sio mbaya hata nikitoa huko, as long as kuna watu ambao wanahakikisha kwa nyimbo zinafikia wasikilizaji kwa umakini, akina mzazi William Tuva na vitu vingine vya radio. So, ndio maana ikanipa nguvu na moyo kusema hata nikiwa Marekani naweza nikaachia wimbo na ukawafikia watu, naweza nikaachia EP yangu ikawafikia watu vile ambavyo ninavyohitaji.
Alright, kitu kingine ni kwamba hii project imechukua muda mrefu sana. Kuna wakati fulani ilikuwa inategemea kwamba labda wiki iliyopita hivi ingekuwa imetoka. Labda ni kitu gani ambacho kilisababisha project hii iweze kuchelewa kutoka?
Well, kitu kilichochelewesha kutoka EP kutoka last week, sasa hivi Baraza letu la Sanaa Tanzania limetuwekea utaratibu kidogo. Ukitaka kutoa nyimbo lazima peleke nyimbo zote ambazo unataka kuzitoa ili waweze kukupa clearance. Lakini pia lazima upeleke na mashairi, na lazima pia upeleke na mashairi pamoja mashairi yako pamoja na mashairi ya msanii ambaye umeimba naye ikiwa ni collaboration. So tulipeleka pale, nadhani kidogo tu tulichelewa katika kupeleka, so ikapelekea clearance nayo pia kuchelewa pia kidogo kupata. So wakati ambao tutarajia kutoa, ndo siku ambayo tulikuwa tunatarajia kutoa ndo siku ambayo tulipewa clearance. Lakini unajua ukiwa unapandisha nyimbo katika digital platform kama extended play inachukua muda kidogo, so inachukua kama siku 4 siku 5. Na kwa hiyo ikapelekea kuigarisha wiki iliyopita mpaka sasa hivi.
Alright. Katika hii ngoma ambayo umefanya na Burna Boy pamoja na Diamond Platnumz, kuna baadhi ya mistari ambayo Burna Boy nimeona amefanya kitu kizuri kwamba ameimba Kiswahili. Na mistari ambayo ameimba ni mistari ambayo imetumika na Dully Sykes, ilikuwa ni katika nyimbo yake ya Dully Sykes. Je, katika samples ambazo umezitumia kwenye hii project ya Afro Bongo, uliwaomba ruhusa ama mlielewana kwamba nitasample ngoma zenu katika project yangu hii ya Afro Bongo?
Well, kuna sample ya nyimbo ya Dully Sykes inaitwa Handsome, na ile melody alinipa yeye mwenyewe. Alikuta studio wakati tunafanya Kainama featuring Diamond Platnumz, kabla hata Burna Boy hajafanya kaingiza kanipa melody, akamwambia da, ukiingiza itakuwa kali sana. So nikaona nikiimba mimi itakuwa ni nzuri, wataipenda, lakini akiimba mtu wa nje, mtu kama Nigeria ajui Kiswahili afu ameimba melody ambayo kila mtu anaifahamu ya Handsome, ita make sense zaidi. So nikaona okay, acha nimpe Burna Boy ndo afanye. So Burna Boy akafanya na akafanya vizuri na watu wameipenda kweli.
Alafu kwa mashabiki wa Kenya labda watajiuliza mbona hakuna msanii yote wa Kenya kwenye hii EP yako ya Afro Bongo?
Well, kwenye EP ya kukuwa na msanii wa Kenya, nadhani tu ni mpangilio tu wa nyimbo, mpangilio tu wa EP, lakini mimi na nyimbo nimefanya na wasanii wa Kenya ni exclusives, muda wa kuzitaja bado, lakini nimefanya na wasanii wa Kenya. Hata Tanzania, wasanii wa Tanzania, msanii wa Tanzania aliobahatika ni msanii pekee ambaye yupo kwenye EP ni Diamond Platnumz peke yake yupo katika EP. So sio tu wasanii wa Kenya. Nadhani mpangilio wa wimbo, mimi pamoja na management, mpangilio wa EP, ngoma ngapi natakiwa zitoke, ndio kidogo umeyumbisha, lakini next time, next song, next EP utasikia wasanii wa Kenya wengi tu, kwa sababu me I believe in relationship and I believe to support each other. So wasanii wa Kenya, Uganda, Burundi wengi wana vipaji na sisi ni Afrika, sisi ni wamoja wa Afrika. So nadhani next time, next single utasikia wasanii wa Kenya na nchi nyingine tofauti tofauti.
Mbali na hapo, je, ni msanii gani wa Kenya ambao labda unafikiria kuja kufanya naye kazi Ama kumuhusisha kwenye project ambayo labda utatoa hivi karibuni?
Well, msanii wa Kenya ambaye anaweza kufanya naye collab, nishafanya nao, mbona wasanii wengi tumefanya nao collaboration, lakini muda tu wa kutoa na uwezi kuzungumzia sasa hivi kwa sababu unaweza ukaziua moja kwa moja.
Skales hayupo kwenye hii EP yako ya Afrobongo, lakini kwenye launch ambayo uliifanya kule Nigeria alikuwepo. Je, ukaribu wako wewe na Skales umetokana na nini hasa?
Skales is my brother and mi na Skales kabla hatujaonana tushafanya nyimbo 4 kabla hatujaonana collaborations. Tumekutana katika nyimbo 4. Tumekutana katika nyimbo 4 kabla ya kuonana. So I love Skales, he's my brother, and na kuna ngoma zinakuja nyingi tu za mimi na Skales. So kama nilivyosema mwanzo kuwa ni mpangilio tu wa utendaji wa kazi na utoaji wa kazi ambao wanapanga management na sio mimi.
Jina la Sara limetajika sana, ulitaja sana, limekuwa likitajika kwenye project yako hii hapa ya Afro Bongo EP. Je, amehusikaje kwenye hii project?
Swala la Sara kahusika vipi kwenye EP, nadhani video zikitoka ndo utaelewa kwamba, au wasikilizaji wanaosikiza mambo mseto sasa hivi wataelewa kwamba Sara kahusika vipi kwenye video. But tambua tu kwamba Sara yupo katika EP ya Afro Bongo na ameplay part kubwa sana.
Shukran sana, shukran sana Harmonize kwa kuweza kutenga muda exclusively kuongea kwa mara ya kwanza kupitia katika show ambayo inaunganisha Afrika Mashariki, inazungumzia Mseto East Africa. Asante kwa kuweza kutenga muda kutupatia fursa kuweza kuwafikishia ujumbe wafuasi wako ambao ni wengi sana Afrika Mashariki na dunia nzima.
Thanks a lot mzazi William Tuva na yote ambaye anasikiliza Mseto East Africa right now. Tunaiunganisha East Africa, tunaiunganisha Afrika Mashariki kwa pamoja kusikiliza show kubwa namba 1 East Africa Mashariki na mzazi William Tuva.
Shukrani kwa kutazama. Kumbuka kuweza kusubscribe kwenye Mseto East Africa, home of exclusives. Hapa ndo nyumbani mtu wangu. Subscribe, turn on notification, weka alama ya kengele yani iwe on, alafu tegemea makubwa kutoka kwenye show kubwa Mseto East Africa, nyumbani kwa burudani na habari za muziki wa Afrika Mashariki. Asante kwa kushiriki. Mzazi Willy M Tuva, pande za Uganda, wanita Muzadde. Nimemaliza.